Mazishi ya wanafunzi waliofariki Jumamosi ya wiki jana huko Mwingi yataanza kesho, huku serikali ikisema itatoa shilingi 100,000 kwa kila familia iliyofiwa kugharamia shughuli hiyo. Huyu hapa Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Misa ya wafu ya watoto 10 wa shule ya msingi ya St. Gabriel waliofariki katika ajali ya Jumamosi usiku imekuwa leo mjini Mwingi. Baadhi ya waliofika hapa ni wanafunzi, walimu, wakazi wa Mwingi, viongozi wa kisiasa na waziri wa elimu.
The government through the ministry will provide 100,000 shillings for each of our angels to help with their funeral arrangements.
Baadhi ya viongozi waliofika kwenye mkutano huu walikubaliana kuwa ajali iliyotukia usiku wa Jumamosi ungeweza kuepukika.
It is sad and unfortunate that we lost such precious lives whose dreams and visions were cut short by human error. This tragedy could have been avoided had all concerned parties adhered to traffic regulations and laws.
But if you can imagine, if the road from Kibwezi to Mwingi was tarmacked, they would have been here latest by 4 o'clock.
For the sake of our children, if darkness were to get us on our way, please, let's seek accommodation in the nearest school that is there, be it public or private. We therefore direct our school managers to observe and enforce the 6 a.m. to 6 p.m. directive.
Baadhi ya wanafunzi waliofika hapa walilemewa na majonzi. Mazishi yataanza kesho katika kaunti tofauti. Sharon Baranga, NTV, Mwingi katika kaunti ya Kitui.